Maana yake ni moja kubwa, ni kufeli kwa sera za nje za Israel pamoja na washirika wake akiwemo huyo Marekani mara baada ya kuanzisha hiyo operesheni yao ya Gaza. Ni kufeli kwa sera za mambo ya nje, na ndio maana unaona hata kabla ya haya maandamano ambayo tumeyashuhudia katika nchi ya Marekani pale katika chuo cha Manhattan cha Columbia, utakumbuka kwamba hata huko huko Israel pia tunavyozungumza hivi sasa kuna maandamano, wanaandamana baadhi ya raia wakitaka operesheni ile isitishwe, alafu serikali ya Netanyahu ikae mezani na Hamas kwa ajili ya kukubaliana, kwa sababu kumbuka mpaka leo bado wale mateka hawajaachiwa. Lakini pia kumbuka hata kabla wa Israel hawajaanza kuandamana, baadhi ya mataifa yalivunja mahusiano na Israel. Ukiachilia mbali taifa la karibuni kufanya hivyo, unalizungumzia pia taifa la Colombia. Colombia wameamua kusitisha mahusiano yao na Israel, na yote ni kwa sababu ya hiyo operesheni yao ambayo inaendelea Gaza. Kwa hiyo ni kufeli kwa sera za kimataifa ama kwa diplomasia kwa upande wa Israel. Unaanzisha vita katika kampeni ambayo wananchi wako hawakuungi mkono, wanaandamana. Lakini pia sehemu mbalimbali duniani, kwa hapa Afrika angalau nchi kidogo ambayo ilijitokeza na kutoonyesha uoga ni Afrika ya Kusini, ambao walionyesha dhahiri shairi kupinga kile ambacho kinafanywa na Israel. Sasa ukijaribu kuangalia hapa awazi ni kwamba ni kufeli tu kwa sera za kigeni za Israel, lakini pia ni mauaji ya halaiki ambayo yanaendelea. Hakuna mtu ambaye haoni kile ambacho kinaendelea katika Gaza. Unazungumzia vifo za zaidi ya watoto 14,000, brother. Watoto hapo sijakuambia wanawake, sijakuambia wazee au wanaume, nazungumzia tu watoto wamefariki pale Gaza zaidi ya 14,000. Vita vina sheria zake, lakini ukiangalia Israel wamekuwa wakipiga mpaka kwenye hospitali au makazi ya watu, wakisingizia sababu kubwa kwamba Hamas wanatumia mbinu hizo kujificha, kwa maana kujificha labda hospitali au kwenye makazi ya raia. Sasa zile zinaleta chuki na mahusiano mabaya ya Israeli dhidi ya mataifa mengine, kwa sababu wanachokifanya Israel ni mauaji ya halaiki kama si mauaji ya kimbali. Hakuna taifa ambalo lina sera nzuri za kimataifa litawaunga mkono Israeli hivi sasa, labda kama kuna maslahi mengine, kwa sababu hata wa Marekani kuna bajeti wamekata. Kuna kikosi cha Israeli cha kijeshi ambacho ni very special, jina lake limenitoka, licha kwamba kuna msaada Marekani wanawapatia Israeli, lakini huo msaada umesitishwa. Sisemi msaada wote, baadhi katika hicho kikosi cha kijeshi, wakiwashinikiza kwamba waachane na haya mambo. Ingawa ukimjaribu kumwangalia Benjamin Netanyahu, yeye anasema anaenda Rafah, hatosikiliza yoyote, ni lazima operation ifanyike, na malengo yao makubwa ni kutokomeza kundi la Hamas. Kwa hiyo kadri ambavyo Israel wataendelea kufanya hiyo operation, ndivyo ambavyo mahusiano yao na nchi nyingine yatazidi kuwa duni.
Unaona sasa kampeni hii ambayo imeanzishwa na hao wasomi wa vyuo vikuu vya Marekani kuweka shinikizo kwa serikali yao pamoja na vyuo vikuu vyote duniani kuungana kukata mahusiano na utawala wa mjini Tel Aviv, unaona itafanikiwa?
Kwa kiasi fulani. Fahamu kitu kimoja, Marekani wanaelekea kwenye uchaguzi Novemba. Ni uchaguzi ambao ni mgumu mno kwa Biden kutokana na haya ambayo yanaendelea duniani. Moja kati ya karata ambayo anaitumia Donald Trump, ambayo nadhani pia kura nyingi, kuionyesha dunia kwamba wanachofanya Marekani dhidi ya Israel sio sawa. Yeye amesema wazi kwamba atakapoingia madarakani atapunguza nguvu kubwa ambazo zimekuwa zikitumika kule, kwa maana ya kwamba atageukia diplomasia zaidi. Kwa hiyo kadri ambavyo pressure inazidi kuwa kubwa kwa raia, na unajua tabia ya maandamano ni kwamba huwa yanaanza na watu kidogo, baadaye kadri ambavyo Israeli anazidi kuharibu kule, kuua watu, yatazidi kushika ama kuwa na mvuto kwa Wamarekani wengi. Kwa hiyo naona hili kwa maana ya kwamba watafanikiwa kidogo, na Biden lazima atajaribu kuyaepusha kwa sababu yatamharibia katika uchaguzi. Kuna kura atazipunguza, maana kuna watu wanaamini hii serikali ya Biden inafanya mambo ambayo yamekuwa hayana faida kwa Marekani moja kwa moja. Ukraine, ingawa wao na Israeli ni ndugu, lakini operation hii inaonekana kufeli na raia ndio ambao wanaumia, kitu ambacho wapinzani wanakitumia kama karata muhimu kumpiga nayo Joe Biden. Kwa hiyo nadhani kuna namna itafanyika na haya maandamano huenda ikawa na mafanikio, kwa sababu naona kama Israel watapunguza operation, ingawa Netanyahu ameapa kwamba lazima wataenda Rafah, ila nadhani itakuwa ngumu kwa sababu tunajua mna Israel bila Marekani. Hata kama ataenda yeye moja kwa moja, lazima atapata ugumu, lazima apate usaidizi kutoka kwa Marekani. Kwa hiyo nadhani kwa sababu ya uchaguzi wa Biden atachukua hatua za makusudi katika hili, na ndio maana mwanzo nikakwambia kuna kikundi special cha kijeshi cha Israel ambao wamekatiwa kabisa msaada ili kujaribu kuishinikiza serikali ya Israel kwenda na operation kama haki ya vita inavyotaka, kuacha kushambulia makazi ya raia na kuumiza raia ambao hawana hatia, wengine wanawake na watoto.
Kelvin, awali umesema kwamba nchi za Latin America zimekata uhusiano kwa kiasi kikubwa na Israel, na sababu kubwa inafahamika kwamba nchi hizo nyingi za Amerika Kusini zinakaliwa na watu ambao wengi wana asili ya Palestina, kama ilivyokuwa Marekani ambapo wengi wana asili ya Israel. Waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken yuko Mashariki ya Kati, na baadhi ya duru zinaashiria kuwa ataurai tena ufalme wa Saudi Arabia kurejesha kile ambacho kilikuwa ni kama kujenga uhusiano wa Israel pamoja na Saudi Arabia. Kumbuka awali tu Israeli ilipoanzisha operesheni yake ya kijeshi, mkakati huo ulivunjika. Pengine sasa unamuona Blinken akiwa na karata ya kurejesha kile ambacho kilikuwa kimeanzwa katika kujenga mahusiano tena kati ya Saudia pamoja na Israel.
Saudi Arabia kwa Marekani, ashakum sio matusi. Saudi Arabia ni kama mdoli wa Marekani Mashariki ya Kati. Hawana mneno ya kubisha kile ambacho anakitaka Marekani, na ndio maana utakumbuka siku za nyuma Iran na Saudi Arabia walishaingia kwenye mgogoro mzito tu, na ukiangalia pale katikati alikuwa yuko Marekani. Ukizungumzia nchi zenye asili ya Uarabu ambazo zinaitetea Palestina kwa ukweli kabisa ni Iran, lakini wengine wote hawa wakina UAE, hawa wakina Saudi Arabia wamekuwa wakitoa matamko tu. Sasa Saudi Arabia hawezi kukubali kumpoteza Marekani, ni mshirika wake mkubwa kibiashara, ukizungumzia biashara ya mafuta. Lakini Marekani ana kambi za kijeshi pale Saudi Arabia ambazo kazi zake ni kumonitor Iran. Iran wanafanya nini, nini ambacho kinaendelea. Kwa hiyo kwa Saudi Arabia atachukua hatua gani? Mimi naona tu ni hatua ambazo hazina mashakumu tena, sio matusi, kichwa wala miguu. Hawezi kufanya lolote Saudi Arabia mbele ya Marekani, hawezi kamwe, na hata kaa hawezi, labda uingie utawala mwingine kabisa. Lakini kwa aina jinsi ambavyo Marekani wamewashika wale watawala wa kifalme wa Saudi Arabia ni ngumu. Nitakukumbusha kisa kimoja. Hawa Marekani na Saudi Arabia ni marafiki mno. Unakumbuka kisa cha mwandishi Jamal Khashoggi? Marekani walishindwa kuchukua hatua na Saudi Arabia, kila mtu aliona wao ndio ambao wamehusika na serikali yake. Lakini kwa nini? Kwa sababu Marekani ni mshirika muhimu sana wa Saudi Arabia na Saudi Arabia ni mshirika muhimu sana wa Marekani. Kwa hiyo Saudi Arabia kuisaidia Palestina au kufanya hivi, hapana, hapana. Wao watafanya vitu vyao kwa maslahi yao na Marekani kama ambavyo wamekuwa wakifanya siku zote. Simba wa Mashariki ya Kati miongoni mwa nchi zenye asili ya Uarabu ni Iran pekee. Wengine wote waliobaki hawa UAE unaozungumzia Qatar, hawa Qatar Hamas wameweka makao yao pale, lakini tayari pressure imeanza. Qatar kwa habari za ndani zinasema kwamba huenda wakawalazimisha Hamas kutafuta eneo lingine kwa sababu kuna ambayo ipo. Kwa hiyo nchi pekee ya Kiarabu ambayo ina uwezo wa kutunishiana misuli na Marekani Mashariki ya Kati pale ni Iran peke yake. Hao wengine wote waliobaki hawa hawana uwezo wa kufanya lolote Marekani, wanatii kile atakachokisema Marekani.
Hivi karibuni kiongozi mwadhamu Ayatollah Ali Khamenei alisema kwamba Hamas pamoja na Wapalestina wameshinda kidiplomasia, kwani dunia nzima inaonekana kama inawaunga mkono. Kwa maandamano haya ambayo yanaendelea Marekani sasa, kitovu ambacho ni msaada mkubwa kwa Israeli, unafikiri kwamba hii kauli ya kiongozi mwadhama imetimia kwamba Palestina sasa wanapata uungaji mkono kidiplomasia kila kona ya dunia?
Of course, yes. Of course, yes. Kila mtu mwenye huruma, mwenye akili timamu anaona hilo. Hata mimi na declare kabisa. Of course Palestina wameshinda vita ya ushawishi. Mataifa mengi sana yanaona kile ambacho kinafanyika Palestina si sawa, na ndio maana hata pressure imekuwa kubwa kwa Marekani kiasi kwamba anatuma msaada kwa Israel, lakini kuna baadhi ya misaada ameikata. Na umeona kwa siku za hivi karibuni hiyo pressure ya Palestina kuungwa mkono na mataifa mengi imesababisha na Biden kuingia katika hali ya sintofahamu mara kadhaa, kwa maana ya kwamba wamekuwa wakitoa zile kauli ambazo zinakinzana, na yote kwa yote Marekani sasa hivi anapata presha kubwa kutokana na kile ambacho kinaendelea. Marekani anajipambanua yeye kama ni mtu wa kutetea haki za binadamu. Mashirika kibao Marekani anayafadhili kwa asilimia kubwa ambayo yanatetea haki za binadamu, hawa akina Human Rights Watch, WHO. Marekani anatoa bajeti kubwa. Sasa amejibrandi kwa muda mrefu hivyo duniani. Sasa vipi leo unamuunga mkono mtu ambaye anaonekana anavunja zile haki za binadamu kwa kuua watoto na wanawake ambao hawana hatia kule Gaza? Kwa hiyo hii moja kwa moja inapelekea kuleta pressure kwa utawala wa Biden, na ndio maana kumekuwa kuna hali ya sintofahamu. Sasa hiyo tu pressure ya Biden na Netanyahu inakupa jibu rahisi kwamba Palestina anapigwa sawa, Lakini katika vita ya ushawishi, kwa maana ya kwamba kuipata huruma ya dunia, ameshinda. Na ndio maana unaona maandamano leo katika nchi ya Marekani, maandamano yalishaandamana kule Spain, Waingereza pia baadhi walishaandamana wakipinga kinachoendelea kule Palestina. Hapa Afrika Kusini walireact wakapeleka kesi. Kwa hiyo hakuna, no doubt wameshinda vita ya kidiplomasia Palestina.
Vuguvugu la ndani ya nchi kutoka kwa watu ambao wanataka Netanyahu atoke ofisini, lakini pia kwa ndugu ambao jamaa zao wameshikiliwa na Hamas linazidi kuongezeka nchini Israel, na wito wa kimataifa kuzidi kuongezeka ukitaka Israel kukomesha operesheni yake ya kijeshi kule Gaza. Unaona mambo haya matatu anamweka wapi Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu? Na je, ni wakati huu wa Netanyahu kuondoka?
Kuondoka kwa Netanyahu ni ngumu. Uzuri si mara ya kwanza au ya pili maandamano haya yanamkuta. Unajua, bahati mbaya sana au nzuri ni kwamba hata vile vyama pinzani vya Israel waliungana katika hii operation. Sauti ambazo zinatoka kupinga Israeli ambazo zipo ndani ya Israel ni wananchi wa kawaida ama vile vyama ambavyo si maarufu sana, lakini ukizungumzia vyama vyote maarufu vya siasa vimeungana na Netanyahu katika hii operation. Kwa hiyo kwa Netanyahu kusema kwamba kuondoka, hapana. Marekani hajawahi kufanya operation ya kumuondoa kiongozi yoyote wa Israel madarakani, kwa sababu unatakiwa uelewe kwa asilimia kubwa sana ukizungumzia kiongozi kung'ooka, tena hasa nchi ikiwa vitani, inategemea washirika wake wanamtazamaje. Bado namuona Netanyahu akiendelea kuiongoza Israel. Na kingine awazi cha muhimu,
Naam, Kelvin, Netanyahu sasa anaokokaje licha ya vigingi hivi kuonekana ni vizito na ni mlima mrefu?
kwa mujibu wake yeye Netanyahu anasema hatorudi nyuma. Ameapa kulitokomeza kundi la Hamas, lakini pia amesema anaenda Rafah kwenda kuwakomboa mateka. Yeye Netanyahu anaamini anavuka hivi vikwazo kwa kutumia nguvu na si diplomasia, kwa sababu diplomasia imejadiliwa mara kadhaa, lakini imefeli mara kadhaa na mafanikio yake yamekuwa sio makubwa sana ukilinganisha yale ambayo yanaendelea na vifo. Kwa hiyo anavuka vipi hivi vikwazo? Huyu baba anakwenda kuvuka hivi vikwazo kwa kutumia jeshi la Israel na washirika wake kama ambavyo anaamini. Hizi presha ambazo zinatoka kwa jamii ya kimataifa kwake yeye sio issue. Sasa hivi ameshazizoea. Nakumbuka kwamba Israeli wenyewe biashara yao kubwa wanafanya kati yao na Marekani, si kati yao na hao sio kina Venezuela, Colombia, Afrika ya Kusini. Hapana, biashara kubwa wanafanya kati yao na Marekani, na hata hayo matunda ambayo tuseme wana kilimo kikubwa sana cha matunda, wanafanya biashara ambazo nchi ambazo zinawazunguka lazima zitanunua kutokea kwao, kwa sababu vile vitu kule kwao hakuna. Kwa hiyo sioni kama kuna presha kubwa ya kimataifa. Mtu pekee ambaye anaweza kuacha akampa presha Mwisraeli akaachana na hili jambo si taifa lingine lolote zaidi ya Marekani. Ni Marekani peke yake ndiye ambaye anaweza kumfanya Israeli kuachana na hili jambo lingine, lakini si taifa lingine lolote.
Jambo ambalo pia hulioni.
Silioni. Yaani Marekani kumwambia Israeli kwamba acha hivi na hivi, hapana. Silioni, kwa sababu hata ukiangalia wamesigana mara kadhaa na Biden, ila Netanyahu ameshikilia msimamo wake ule ule, naenda na Marekani bajeti yao inatoka Israeli kama kawaida, bunge linapitisha bajeti ya ulinzi ya Israeli.
Ndio, Kelvin, kwa kumalizia, mzozo huu unauona wapi sasa na haya ambayo tumeyazungumza, maandamano kila sehemu ya dunia? Kwa kumalizia tu kwa dakika moja, unaona huu mzozo unaenda wapi katika miezi 6 sasa inaenda 7?
Mimi niseme wazi kwamba ninachokiona hapa ni kwamba mara baada ya Marekani kumaliza uchaguzi, hili swala pia la Israeli linaweza likamalizika. Nasema hivi kwa sababu Marekani kwa sasa hivi iko busy sana na uchaguzi, kwa maana kwamba Biden anataka kuingia tena madarakani kumalizia muhula wake wa pili, na Trump anataka kurudi. Kwa hiyo sera zinaweza zikabadilika mara baada ya kuja kwa serikali mpya madarakani kupitia Trump, au Biden akaamua kubadilisha upepo kwa sababu atakuwa anakwenda kumalizia. Lakini cha pili ambacho nakiona, kama Israel atafanikiwa kuwakomboa hao mateka, basi moja kwa moja kunaweza kukatulia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kubwa ambayo inamfanya Israeli kuvuka mpaka ni mateka ambao wametekwa. Hiyo ndio sababu ambayo amekuwa akiitoa Netanyahu. Kingine ni diplomasia. Hamas wakikubali kuachia wale mateka na Israeli wakikubali kufuata masharti yao, kutatulia kwa muda, ingawa hakutatulia moja kwa moja, kutatulia kwa muda mara baada ya uchaguzi wa Marekani.